Mheshimiwa Othman kavunja miiko, kanuni na maadili yaliyokubaliwa kwa kuyaweka hadharani na kutoa siri za vikao. Sasa huyu bwana anapenda sana kujitia kimbelembele huyu. Kwanza mimi nataka nimuulize, wewe hayo mazungumzo ulishiriki? Wewe haya mazungumzo ulishiriki? Sasa kama wewe hukushiriki, hukuwemo, hiyo miiko, kanuni na maadili kakwambia nani wewe? Lakini la pili, juzi tena katumia lugha ya kijinga sana. Anasema ati kilichosainiwa ilikuwa ni kabrasha tu la tamko la pamoja. Nyote mliofuatilia mlisikiliza vizuri pale, ama sivyo? Pametajwa kumesainiwa nyaraka mbili, tamko la pamoja na ajenda za kufanyiwa kazi. Jana nimemshangaa anazungumza ati ajenda za majadiliano. Hilo tamko lililosomwa pale, wala hatukulisoma sisi, limesema tamko la pamoja na ajenda za kufanyiwa kazi. Sasa wewe unaleta yako, halafu anasema kwamba yasitumike haya kama mradi wa kisiasa. Sisi tunauliza maswala yanayohusu umma, maswala yanayohusu wananchi, unataka we uwafiche wananchi mambo yao, ukamwambie nani? Lakini kubwa zaidi nimwambie, sisi tunajua kwamba wao kwa utamaduni wao wamezoea kila jambo siri, ndivyo walivyozoea kuongoza watu wao.